Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe umetupa nafasi ya kukusikia tena. Ninaomba neno lako likawe nguvu, neno lako likawe uzima, neno lako likawe nuru, neno lako likawe afya, neno lako likawe maarifa, neno lako likawe ufahamu, neno lako likawe hekima katikati ya maisha yetu na maisha ya watu wote watakaotusikia kupitia neno hili. Naomba uwepo wako na nguvu za Roho Mtakatifu zikatamie na kutufunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna kitu nataka tujifunze, ni kitu cha msingi sana ukizingatia kwa mfumo na maisha ambayo tunaishi sasa hivi na sisi ambao tunamwamini Yesu, lakini pia hata kama mtu hamwamini Yesu, yani hajaokoka, kwa sababu Mungu alivyoumba dunia akaweka utaratibu wake, akaweka kanuni zake, ili mwanadamu anayeishi katika dunia iliyoumbwa na Mungu afanikiwe, ni lazima afate kanuni na utaratibu ambao Mungu ameuweka. Sasa kwa sisi tunaomwamini Mungu tuna kanuni za kiroho, spiritual formula. Kuna kanuni za kiroho za kuishi ili ufanikiwe. Kwa nini nataka tujifunze? Kwa sababu kuna kitu cha kushangaza sana. Kama umesoma maandiko na umefuatilia kwenye eneo la Yesu Kristo wakati amefunga zile siku 40 katika kitabu cha Mathayo sura ya 4, amefunga zile siku 40. Alipomaliza kufunga, mjaribu akamfuata, Shetani akamfuata, Ibilisi akamfuata kumjaribu. Na moja kati ya njia ama vitu ambavyo shetani alivitumia kumjaribu Yesu, alitumia kanuni. Na baada ya Yesu kujaribiwa, majaribu yalipoisha, Yesu akaanza kuzungumza kanuni. Kwa hiyo ukisoma sura ya 5 katika kitabu cha Mathayo inazungumza kanuni. Hapo palinipa kutaka kujua zaidi kitu gani kiko. Sasa Roho wa Mungu kanifunulia. Nataka nikuonyeshe kidogo, nikuonyeshe kwa sehemu kidogo kwenye maandiko, alafu tutapitia kanuni ambazo ziko. Kwa sababu kama unavyofahamu kwenye kanuni za maisha ya kawaida kuna kanuni kwamba ukichukua moja ukijumlisha na moja sawa sawa mbili, lakini moja mara moja sawa sawa na moja. Kinachotofautisha majibu kati ya hizi kanuni mbili katika haya mambo, namba ni ile ile moja, huku unajumlisha huku unazidisha, lakini matokeo ni tofauti. Kinacholeta utofauti pale ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi kanuni mbili zinaleta utofauti kwenye vitu au kitu cha aina moja kinachotumika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize kwa umakini. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, kisha Yesu alipopandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mstari wa tatu Biblia inasema hivi, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litakalotoka katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa kwa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua tena Yesu mara ya tatu hapo. Akamchukua Yesu mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitumia kanuni ya kwanza kujiandaa kujaribiwa, kwa sababu Biblia inasema alifunga, alienda kuomba nyikani siku 40 ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo alijua atajaribiwa, kwa hiyo ili ashinde majaribu alitumia kanuni mbili. Kanuni ya kwanza alitumia inaitwa maombi ya kufunga. Kanuni ya pili alitumia neno. Sasa kanuni ya kwanza tunaiona ilimpa nguvu, ikampa uweza, ikamsaidia, ndio maana akaweza kuitumia kanuni ya pili. Kwa hiyo kuna kanuni ama spiritual formula ya kwanza unaitumia ukiunganisha na ya pili kuleta matokeo ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama asingetumia kanuni ya maombi, manake atakayeomba atapewa. Sasa asingetumia, inawezekana asingepata hii neema ya kujua hili neno. Hata kama neno alikuwa nalo, lakini inawezekana asingepata nguvu inayotoka ndani ya yale maandiko ambayo yeye ameyanukuu kwa kumzidi Ibilisi. Sasa angalia kitu cha ajabu. Ukisoma sura ya 4 mstari wa 3, Biblia inasema mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Mimi nataka uone kitu kimoja kizuri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wakati anafatwa kujaribiwa na shetani, alifatwa kwa kupitia kanuni. Shetani alikuwa anajua huu wakati Yesu tayari ana njaa, na kama ana njaa, ili niweze kumkamata atoke kwenye njia ya Mungu wake, nitaitumia kanuni ambayo Mungu ameiweka kumfanya Yesu aivunje ili nimkamate. Kwenye maisha ya kawaida, shetani anasubiri mahali ambako wewe una njaa. Kwa lugha nyingine manake wewe muhitaji. Kwa lugha nyingine manake una changamoto. Kwa lugha nyingine manake tamaa yako binafsi, kile kitu ambacho wewe unakikosa, udhaifu au mapungufu yako. Kwa sababu hakumtafuta Yesu akiwa anaomba. Kwa kuna wakati unaweza kuwa unaomba ukawa unatumia formula ya kwanza, lakini bado shetani anajaribu kutafuta nafasi ili akukamate. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa akatumia formula ya kwanza, kaangalia udhaifu kwa Yesu, alafu akatumia andiko kwamba mtu anatakiwa kuishi kwa neno la Mungu. Sio kule nyuma kwenye Zaburi imeandikwa. Yeye akatumia ile formula ambayo Mungu ameisema kwamba geuza jiwe kuwa mkate, kwa sababu wakati wa ile njaa aliyokuwa nayo Yesu, kingeweza kumsaidia kuishi pale ilikuwa ni neno la Mungu. Yaani ili shetani ashindwe katika yale majaribu, ilibidi Yesu atumie neno, sio atumie chakula. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo alivyokuwa anafunga akiwa katika siku amemaliza zile siku zake 40 za mfungo, njaa lazima angekuwa nayo, si ajala siku 40. Kwa ule wakati alichokuwa anakihitaji ni kusikia maelekezo ya Mungu, kwa sababu njaa aliyokuwa nayo kimwili ilikuwa ina mahusiano katika roho ili kumfanya afanikiwe katika kumzidi Ibilisi, kwa sababu akiwa anaomba siku 40 alikuwa bado hajaingia kwenye majaribu. Unanielewa vizuri hapo? Kwa shetani alitafuta udhaifu kwake, akaona, kwa akatumia kanuni ya kumwambia imeandikwa kumzidi Ibilisi. Shetani alikuja akasema hivi, geuza jiwe kwa nini? Mkate. Umeelewa vizuri? Kwa lengo la shetani, wakati mwingine kwenye maisha ya mwanadamu huwa anatumia kanuni ambayo imewekwa, ila anaipindisha ili wewe ukamatwe katika hiyo kanuni ili yeye akuzidi. Sasa ili umshinde inabidi na wewe utumie kanuni. Yesu hapa hakutumia maombi, hakuanza kunena kwa lugha. Hapa Yesu hakutafuta washauri. Hapa Yesu hakutafuta watumishi. Hapa Yesu hakutafuta watu wa kumsaidia. Alirudi kusikia Mungu anasema nini, kwa sababu ndio kitu alichokuwa anakihitaji huo wakati. Kuna mtu amenielewa ninachozungumza? Kwa kwenye maisha kuna wakati unapitia na una changamoto na shetani unaomba na shetani anaona huyo ameomba. Kwenye kumdidimiza, kumzamisha, ni mtu wa Mungu ameokoka, anaomba, yuko vizuri kabisa. Ili apotee na azame, kuna eneo anajua unao udhaifu na kuna formula ya Mungu anaijua, anatumia ile kanuni, anatumia ile formula kukuzidi. Sasa kama wewe hautazijua formula, atakuzidi. Sasa mimi leo nataka nikwambie baadhi ya kanuni ili zikusaidie utakapojaribiwa au kukutana na changamoto yoyote uweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Sijui kama kuna kitu unaelewa hapa. Anamchukua, anampeleka orofani, anamuonyesha milki ya dunia nzima. Mali, anamwambia vyote nitakupa, nisujudie. Anamwambia imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Kuna kitu shetani alikuwa anakitafuta. Na ndio maana watu wengi wako tayari kuacha kitu chochote kwa sababu ya mali, kwa sababu ya kitu. Na shetani huwa anapeleka mali mbele kwa sababu anajua ndio kitu anachohitaji. Ndio kitu anacho, kwa sababu Yesu alikuwa anahitaji kutawala ulimwengu. Ndio maana shetani alimuonyesha miliki ya ulimwengu mzima. Alijua huyu amekuja kwa sababu anataka kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo akinisujudia mimi nitampa ulimwengu. Na shetani alikuwa yuko tayari kumpa Yesu ulimwengu wote, ili mradi Yesu amsujudie yeye. Ana akili. Unaelewa vizuri? Maana yake shetani angemsujudia Yesu, Yesu angemsujudia shetani. Maana yake Yesu angekuwa chini ya shetani. Kwa hiyo hata vile vitu ambavyo Yesu angepewa na shetani bado vingekuwa vya shetani. Kwa shetani angewini vitu viwili. Angewini zile mali na angewini nani? Yesu. Kwa alitumia formula, ili niweze kumwini huyu anatakiwa kunisujudia. Kwa sababu anajua kanuni ya mtu kumilikiwa na Mungu ni yule mtu kumsujudia yule Mungu, ni yule mtu kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ili apate moyo wa mtu lazima ampate kwenye eneo ambalo kuna kitu anahitaji. Ndio maana watu wako tayari kuuza nafsi zao kwa shetani.
Wako tayari kuua watu, wako tayari kufanya chochote. Ndio maana shetani, watu wanaoenda kutafuta mali na vitu kwenye nguvu ya giza huwa wanapewa masharti, wanapewa taratibu ama kanuni za kufuata. Kwa hiyo Mungu wetu pia ana kanuni zake za kufuata ili sisi tufanikiwe. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja ya kitu ninachotaka kukuonyesha, shetani hajaishia hapo. Ameona huyu kwenye chakula bado ataendelea kung'ang'ana kusikiliza neno. Kwenye kunisujudia bado ameendelea kung'ang'ana, anaendelea kumsujudia Mungu. Sijui unanielewa vizuri. Kwa sababu mara ya kwanza wakati shetani anamfuata Yesu, alichokuwa akikitafuta pale, alikuwa anatafuta yeye ndo awe anatoa amri na agizo, sio Yesu afuate amri na agizo kutoka kwa Mungu wake. Kwa sababu ya njaa aliyokuwa nayo Yesu. Na njaa aliyokuwa nayo Yesu ilikuwa ni ya kimwili, lakini ilikuwa na mahusiano na njaa yake ya kiroho ya kusikia maelekezo kwa Mungu. Ndio maana alisema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Lakini sehemu ya pili, Yesu alikuja duniani kuukomboa ulimwengu. Ndio maana akaonyeshwa miliki ya ulimwengu mzima, na ni kweli shetani alikuwa anamiliki ule ulimwengu wote. Kwa hiyo katika kutaka kumnyang'anya Yesu nafasi ya kuukomboa ulimwengu, kuumiliki ulimwengu, akatafuta formula kwenye maandiko ambayo itamfanya Yesu amilikiwe na shetani. Shetani akaitumia hiyo formula, akamwonyesha kile, wewe unatafuta kitu hiki, mimi nitakupa, nisujudie. Kwa pale Yesu angejichanganya kumsujudia shetani, kingetokea nini? Angenyang'anywa pia ile miliki yote ya ulimwengu. Lakini shetani alikuwa anajua Yesu amekuja kuukomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani alijua basi kama nimekosa vyote hivi, huyu mtu huyu afe, imeandikwa, jitupe, ataagizia malaika wako wakudake. Maana yake Yesu angejitupa kutoka kule gorofani, inawezekana malaika wasingetokea kumdaka, angekufa na kusudi la kuukomboa ulimwengu lingeisha. Shetani alichokuwa anakitafuta pale ni kutaka kuzuia mpango wa Yesu kuukomboa ulimwengu. Ni kama shetani anavyotafuta kukuzuia wewe kwenye maisha yako usifanikiwe. Kwa atatumia formula nyingi kwenye maandiko ili mradi wewe usifanikiwe. Kwa aliona huyu kwenye kumsikiliza Mungu ameweza, kwenye kusujudu ameweza, sasa ngoja afe kabisa. Akamweka juu, jitupe, imeandikwa atakuagizia malaika zake wakudake. Asingedakwa angekufa kabisa. Kwa sababu maandiko yanamwambia hivi, usimjaribu Bwana Mungu wako. Baada ya pale Biblia inasema hivi, wakaja malaika wakamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu cha ajabu ambacho natamani na wewe ukione, Yesu baada ya kupita kwenye mazingira hayo akashinda kwa kanuni, akagundua formula ambayo shetani anaitumia kuwabana watu na kuwazidi ni kanuni za kiroho. Unaelewa vizuri? Kwa zile kanuni za kiroho ambazo zinatumika kwa ajili ya kuwanufaisha, shetani anazitumia, anageuza kwa mfumo wa mtego kwa mtu anayemwamini Mungu. Kwa yule mtu anafanya nini? Anakwama. Na nyingine anawafanya watu wakose maarifa ya kanuni za kiroho ili awakamate. Kwa hiyo baada ya pale sura ya 4, ukisoma sura ya 5 utakuta Biblia inasema, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akasema. Baada ya Yesu kujaribiwa, anaenda hekaluni, anatoka, anapita kando kando, anaanza kuita wanafunzi, watu wa kumsaidia. Anavyowaita wanafunzi watu wa kumsaidia, formula anayoanza, anaanza kuachilia kanuni na sheria za kiroho, formula za kiroho ambazo zitaweza kusaidia. Ndio anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa anazungumza formula nyingi hapa ili zile formula ziweze kusaidia hawa watu wafanikiwe, hata kama watajaribiwa na shetani, wao waweze kuvuka katika yale majaribu kama yeye alivyoweza kuvuka. Kuna mtu amenielewa anachozungumza hapa? Kwa nachotamani ujue kwamba ni kitu kimoja. Shetani ana vitu viwili. Ana vitu viwili vya msingi kabisa. Moja, anatumia sheria ama kanuni ya kiroho kukuzidi, lakini cha pili anatumia udhaifu ama tamaa ulionayo. Kwa sababu ule uhitaji wa kwako, Yesu alikuwa na uhitaji wa kukomboa ulimwengu, shetani akamwonyesha miliki ya ulimwengu mzima. Unaelewa vizuri? Yesu alikuwa na njaa wakati ule, alikuwa amefunga siku 40. Shetani akataka kumletea chakula ili amnyang'anye usikivu wake wa neno la Mungu, apoteze hata ile namna yake ya kufunga, kwa sababu kuna watu wanaingia kufunga, wanafunga kwa muda mrefu, baada ya mfungo wao kuombea kile wanachokiomba, shetani huwa anakuja analeta ujumbe wake, analeta chakula chake, analeta vitu vyake.
Kwa sababu unaweza ukawa unafunga na unaomba Mungu, naomba unisaidie, nipe labda mume mwema, nipe labda kazi nzuri, nipe labda kitu hiki cha maana. Baada ya mfungo wako, baada ya kutokea Mungu, anakuja Ibilisi. Kwa hiyo kama hauna kanuni ya kiroho ya kukusaidia kuvuka, atakapokuja Ibilisi kukujaribu kwa kanuni ya kiroho baada ya kuomba, baada ya maombi, lazima akukamate, kwa sababu atajua kile unachokihitaji. Biblia haituonyeshi nini Yesu aliomba zile siku 40, ila tunajua alichokiomba baada ya kuona shetani anachokitarget. Alitarget usikivu wake katika kumsikiliza Mungu. Na ndio maana ukisoma maandiko, Yesu muda wote anasema, ninayosema sio yangu, ni Baba. Baba amenituma. Baba amesema hivi. Kwa hiyo alijua ili kufanikisha lile kusudi ambalo Mungu amemwekea, ni lazima asikie kutoka kwa baba yake, na ndio chakula kitakachompa kuishi. Kwa hiyo alijua atakapofuata na kuyafanya maelekezo ya Mungu wake ndio atakayompa yeye kuishi. Kwa unaweza ukaomba, Mungu nisaidie, nipe kazi nzuri. Mungu akatokea ama shetani akatangulia kutokea kwako. Kwa kama hutajua formula ya Mungu, ni rahisi kuifuata njia ya Ibilisi. Ni rahisi kufuata majibu ya shetani kuliko ya Mungu. Na hapa watu wengi wanakwama na bila wao kujua, kwa sababu mtu wa kwanza kujaribiwa au kuingia kwenye hicho kipimo alikuwa ni Yesu tunayemwabudu. Kama Yesu asingefanikiwa pale, inawezekana tusingejua hii leo hii formula. Kwa hiyo watu wengi wanaomba vitu vizuri, mwisho wa siku yale majibu yanakuja, lakini si ya Mungu, ni ya Ibilisi. Wanajikuta wanaingia ndani ya ule mtego kwa sababu kuna formula ya kiroho hawajaijua. Kwa wanapozama katika ule mtego, kinachotokea ni nini? Mwisho wa siku utakuwa ni uharibifu. Kwa sababu kwa lugha ya mwanzoni pale anapokuja Ibilisi baada ya maombi, huwa inakuwa ni lugha nzuri kama nuru, na maandiko yanaweka wazi kabisa, shetani atatokea kama malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukishajua hii siri na ukigundua hapa, kwa hiyo ukimaliza maombi hautakuwa na haraka ya kuishi katika yale majibu ambayo unayapata mpaka utakapojithibitishia kutokana na kanuni na sheria ambazo Mungu amekupa. Tunaelewana vizuri? Kwa baada ya hapo utakuta sheria nyingi ziko, na mimi nitakuonyesha baadhi ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano ukisoma maandiko, sheria ya kwanza nimeweka kwenye mafungu, ziko nyingi ila mimi nimeweka kwenye mafungu machache. Ziko nyingi ila nimeweka kwenye mafungu machache, na nitasema sheria chache kwa sababu hizi sheria ama hizi kanuni ni neno la Mungu. Kwa unaposoma Biblia unazikuta kwenye neno la Mungu. Kwa mimi nitasema kazi kwenye eneo la kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe si unafanya kazi ili upate chakula, ili maisha yako ya kila siku yaendelee. Lakini shetani ana njia nyingi sana za kukupa fedha nyingi, ana njia nyingi za kukupa chakula nyingi. Tena wakati mwingine anaweza kukutumia wewe mwenyewe. Yesu aliambiwa, ikiwa wewe geuza jiwe kuwa mkate. Yeye ana uwezo, anatumia uwezo wako na anatumia ulicho nacho kukutumia kukutoa kwenye njia ya Mungu. Kwa anaweza kukutumia wewe kuzalisha kitu ambacho kitafanyika kwako mwenyewe ila kinakutoa kwenye njia ya Mungu. Sijui kama nimeeleweka hapo ninachozungumza. Kwa hiyo unamwambia Mungu labda anataka kazi, Mungu anakupa kazi ambayo yeye haitamfurahisha. Au unamwambia Mungu nisaidie niweze kuishi maisha yangu hivyo, sina chakula, sina biashara, biashara yangu iko hivi. Shetani anakuletea idea ya biashara, alafu na wewe unakurupuka unaifanya hiyo biashara, kumbe yeye ameshaweka mtego. Kwa maana yake unapokuwa unasikia uwe makini na umsikie Roho wa Mungu akusaidie ili uweze kuvuka katika mitego ya namna hiyo. Sasa kwenye eneo la kazi tutasoma maandiko kwenye kitabu cha Wathesalonike, kitabu cha Wathesalonike. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3. Wathesalonike wa pili sura ya 3. Tunaanzia mstari wa 10 mpaka wa 12. Biblia inasema hivi, nataka tuzungumze kanuni za kiroho kwenye eneo la nini? La kazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi katika Wathesalonike wa pili sura ya 10, sura ya 3 mstari wa 10, maandiko yanasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Yaani unapokuwa bize kwa kazi za wengine na unapokuwa bize kutokufanya kazi, uwe na uhakika Hautakula. Umenielewa? Yaani wewe hufanyi kazi, ila uko bize kufanya vitu vya wengine, kazi za wengine. Hauna cha kwako unachokifanya kitakachokupa kula. Kitakachotokea ni nini? Hautakula. Kama unafikiri natania, kakae nyumbani. Au kama unafikiri natania, wewe nenda kwa huyu, saidia hiki, fanya hiki, fanya hiki uone. Ukifikiri unafanya kitu chema. Hawa watu, taarifa hii Paulo anapewa, anaambiwa hawa watu ni wanajitaabisha, wanafanya kwa vitu vya wengine, wanaacha kuwa na kazi zao wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu watu wa namna hiyo ambao hawataweza kufanya kazi wasile. Kwa hiyo asiyefanya kazi na asile. Umeelewa? Kwa formula ya kiroho, ili ule ni lazima ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Ukisoma maandiko kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12. Kuna mtu anafika hapa ananisaidia kuifungua chap chap. Mungu anaibariki kazi ya mikono. Sasa wewe hauna kazi ya mikono, Mungu anabariki nini kwako? Atabariki kazi ya miguu. Kumbukumbu la Torati 28. Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 12, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12, maandiko yanasema hivi: atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Na narudia, angalia sentensi hii vizuri, anasema hivi: na kwa kubariki kazi yote, unasikia neno yote, kazi ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Mungu anabariki kazi, asiyefanya kazi na asile. Mungu nibariki, unaomba huko ndani, unataka Mungu akubariki kwa kitu gani na hauna unachokifanya? Unaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukibaki na ujuzi, ukibaki na kitu lakini hauna cha kufanya, maana yake hauwezi kupata baraka, kwa sababu formula ya Mungu ili baraka zikufikie lazima uwe una kitu cha kufanya. Kwa hiyo unatakiwa kuamka, usilale. Unatakiwa kuwa makini na kusema, hata kama unauza karanga, hata kama unafanya biashara ndogo, iwe tu ni kazi ya mkono wako, Mungu atakufunulia, atanyesha mvua kwenye nchi yako. Maanake kwenye eneo lako wewe la maisha yako, Mungu ataruhusu mvua ishuke pale, kwa sababu yeye atataka akubariki. Maanake mvua, Mungu atawezesha vitu vyako kutokea, hata kama vikiwa katika level ndogo, yeye Mungu ataviinua, kwa sababu ni kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kama hautakuwa na kitu cha kufanya, usije ukategemea kubarikiwa na Mungu. Mungu awabariki watu wanaokaa. Mungu awabariki watu wenye mikono mitupu. Waswahili wanasema mkono mtupu wafanye nini? Haulambwi. Maanake Mungu anasema yule ambaye asiye nacho, hata alichonacho ananyang'anywa, ila aliye nacho anafanya nini? Anaongezewa. Kwa hiyo ili Mungu aachilie baraka, akuzidishe, akuongeze, lazima uwe una kitu cha kufanya. Kwa kanuni ya kwanza shetani anayoileta, atakufanya uwe mvivu, atakufanya uone usiwe na kitu cha kufanya. Ndio maana wakati huu unakuta watu wengi wanahangaika, wanatafuta kazi, wana vyeti. Si vibaya kuhangaika kutafuta kazi, lakini ili ubarikiwe kwa kazi nyingine lazima uwe na kazi itakayokupa kazi. Sijui nimeleka hii sentensi. Kazi unayotafuta kupitia elimu yako au kupitia ujuzi ulionao au kupitia ufahamu na maarifa ambayo unayo, unaweza kufanya kitu na kikatokea. Ili upate kazi nyingine lazima watu wengine waone kazi uliyoifanya. Umeelewa vizuri? Lakini ukisema mimi najua kufanya hiki alafu hamna aliyeona, hamna atakaye kufuata. Kwa asiyefanya kazi na asile, manake hautapata kazi nyingine, hautapata chakula. Kama Mungu anabariki kazi ya mkono wako na ananyeshea mvua, maana yake hivi, lazima uwe na kitu kinachoitwa kazi cha kufanya kitakachokuingizia hata kama ni shilingi 100, ili Mungu atakapokuona kutoka juu mbinguni aseme huyu amekaa kwenye formula yangu. Hata ukimwambia Baba nibariki, Mungu anaachilia baraka kwa sababu una kitu cha kupokelea baraka. Hicho kitu kinaitwa kazi. Kwa hiyo ukifanya kazi utapata kazi. Ukitafuta kazi ukiwa na vyeti vya kazi hauwezi kupata kazi. Umenielewa ninachozungumza? Kwa sababu ukiwa na kazi ndogo, kazi inayofuata ni baraka kutoka kwa Mungu.
Unanielewa? Asiyefanya kazi na asile. Hakuna mtu aliyekuja duniani kusulula. Kila mtu ana kitu cha kufanya. Na kazi nyingine hazihitaji vitu vikubwa, hata biashara, uza hata kama ni karanga. Unaelewa vizuri? Hata kwenye kuhubiri, usipohubiri hamna mtu atakayeona, hamna mtu atakaye kutafuta, hamna mtu atakaye kuja kuomba ushauri kama hautashauri mtu. Kwa sababu nitakapokushauri wewe kwamba Mungu anaweza kukusaidia, hebu muombe. Ukaomba, Mungu akafanya, Mungu ataleta mtu mwingine aje apate ule ushauri ili na yeye afanye. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo asiyefanya kazi na asile, maana yake usipofanya kazi hautakuwa mtu wa kupata maendeleo. Usipofanya kazi wewe hautaongezeka. Sasa kuna watu wengi shetani amewapofusha kwenye hilo eneo. Mimi nimekutana na watu tofauti, mtu ana masters, mtu ana degree zake, mtu amesoma, anahangaika na vyeti kutafuta kazi, anashindwa kufanya kazi hata ndogo. Kuna watu wanafanya kazi ndogo, akikutwa wewe kwa nini unafanya hii kazi? Umesoma, aisee, umesoma alafu unauza karanga, haiwezekani. Hem, ngoja nikupe hiki. Anayeruhusu uonekane unauza karanga, mtu mwenye elimu ni Mungu, kwa sababu ameona umeheshimu lile neno na kazi yake la kufanya kazi ya kuuza karanga hata kama ni ndogo. Umeelewa ninachozungumza? Kwa hiyo mtu akikukuta umesoma, mtu akikukuta unahubiri hata kama ni vichochoroni, unamhubiria mtu mmoja, atasema yule mtu ana kitu cha kiungu, aliniambia neno fulani ndani yangu likanigusa. Kwa hiyo atamwambia mtu mwingine. Ule msukumo wa huyo mtu kumwambia mtu mwingine habari za biashara yako, habari za utumishi, habari za kitu ulichonacho ni kutokana na ile kazi ya kwanza uliyoifanya, hata kama ni ndogo, hata kama ni watu wawili au mmoja anaona. Nikupe mfano kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Hem, tuache Yusufu tumchukue huyo aliyempiga Goliati, unamkumbuka? Ni nani? Daudi alimpiga nani? Lakini unaikumbuka sentensi ya Daudi akiwa amesogea kwa nani? Kwa mfalme. Anaambia, bwana wangu, nilimuua dubu na nani? Na simba. Nikiwa wapi? Polini. Manake Mungu alimpa kondoo wachache kazi ya kuchunga kondoo, wanyama kabisa, wanyama wa baba yake. Akawa anawachunga. Alipokuja dubu akamlalua, alipokuja simba akawaumiza, akawaua. Kwa hiyo Mungu akaona katika kazi ndogo ya kuchunga wanyama huyo ameweza kufanikiwa, ngoja nimpe nchi nzima awe mfalme. Kwa hiyo kwenye maisha ya kwako, formula ambayo shetani anaitumia kukuzuia, anakuangalia na anakuwekea upofu na anakuweka uzubaifu, wewe usiwe mtu wa kuamka kufanya kazi hata kama ni ndogo. Kwa sababu asiyefanya kazi na asili, anachotaka ufe njaa. Asile maana yake asiongezeke, asiendelee kuishi, uchumi wake usiendelee kuishi, maisha yake asiendelee kuishi, yabaki katika ile level ya chini, yabaki katika ule udogo ambao anao, asikue wala asiende mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini ninachotaka nikwambie kwenye ile eneo, ukisoma maandiko yako mengi hapa, hata ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia, nikoja nikuonyeshe haya maandiko ya Wagalatia kwenye sura ya 6. Kama umefika unaweza ukanisomea hapo Wagalatia, na wewe unanisikiliza, ukisoma itakuwa vizuri sana. Sura ya 6 ukisoma mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukifanya kazi, umepanda kufanya kazi, tegemea kazi nyingine itatokea. Unanielewa vizuri? Ukifanya kazi, tegemea kazi nyingine itakuja. Ndio maana mtu aliye kazini anapandishwa cheo. Hawezi kupandishwa cheo mtu ambaye hayuko kazini. Unanielewa vizuri? Yaani ukitaka upande cheo, mimi natamani nikifika niwe na vyeo vya juu, wakati zile kazi za vyeo vya chini huvitaki, hauwezi kupanda. Kwa tunaanza katika udogo. Shetani anatufanya tusione na tuache kufanya hizo kazi zinazoonekana ndogo ili tuendelee kubaki pale. Kwa sababu kuna wengine wana pride, wana ile roho ya kujiinua. Anasema mimi kwa nafasi yangu siwezi kufanya hii kazi. Na wengine wanajidanganya, wanafikiri kusema mimi hii sio level yangu, mimi ni mtu mkubwa, ni mwana wa Mungu, level zangu ziko juu. Sikiliza, huyo Mungu ambaye wewe ndio baba yako, yeye anataka ufanye kazi na hajaweka limit ni kazi za namna gani. Amesema asiyefanya kazi, maana yake anataka watu wafanye kazi. Unanielewa ninachozungumza? Unanielewa? Usije ukasema wakati wangu utafika tu. Bwana yeye anasema wakati unaofaa ni sasa. Kwa hiyo wakati wako wa kufanya kazi ni sasa. Amka hapo ulipo, fanya kazi hata kama ni ndogo, hata kama ni kuchimba mtaro. Watakukuta mtaroni. Yaani wacha Yesu akukute porini kama Daudi, ukiwa unachunga nini? Kondoo, unachunga wanyama wa baba yako. Kazi ndogo, unajua maana yake sasa hivi ni wale houseboy au wachungaji wa porini wanaochunga wanyama kule. Unaweza kupiga picha mtu ambaye anachunga huko porini, anachunga wanyama, sasa hivi Baada ya muda mchache anakuwa mkuu wa nchi, anakuwa rais. Mungu alichoona ni nini? Ni bidii na juhudi yake katika kufanya ile kazi ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko kwenye Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4, ukisoma maandiko sura ya 4 mstari wa 28, Biblia inasema hivi: mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Unaona hii sentensi? Yaani mtu anayeiba afanye bidii tena kwa juhudi katika kufanya kazi ili apate kitu, sio chakula, sio cha kuendeleza maisha yake. Mungu alishahama kwenye hiyo stage, cha kumpa muhitaji. Unaona hiyo formula? Ili uwe na fedha kusaidia wengine, lazima uwe una kitu cha kufanya. Tena uifanye bidii na juhudi katika hicho, ili Mungu wa mbinguni atakupa vya kwako na atakupa vya mtu mwingine. Unaelewa ninachozungumza? Kwa hiyo kama hautakuwa na juhudi na bidii na hautafanya kazi, utaendelea kuiba, maanake utapata kitu hicho tu. Angalia, mtu anaweza akawa unafanya kazi kwenye duka la mtu, kwenye ofisi ya mtu, ukaiba, usije ukafikiri unatajirika. Hakuna mwizi aliyetajirika. Yaani utapata vitu vitakavyokutosheleza wewe tu, na hivyo vitu vina kikomo chake. Kuna wakati vitaisha, kuna wakati vitapeperuka, kwa sababu umekosea formula. Formula ya Mungu asiibe, na Mungu anakataa. Kwenye amri 10 za Mungu anasema usiibe. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo yote anayeiba Mungu hawezi kumbariki. Kwa Mungu atambariki mtu anayefanya kazi. Kwa hiyo formula ya kwanza ambayo shetani anafanya watu wawe maskini wasiinuke, anawawekea ujinga. Wengine wanaamini wanaomba tu, wanaomba Mungu shusha, shusha, shusha. Mungu anashusha kwa utaratibu wake. Mwingine, kuna mmoja alikutana akasema, Elia mbona aliomba akapewa? Namuuliza swali, wewe ni Elia? Nikamuuliza swali lingine, wewe ni nabii? Elia amepewa ni nabii. Elia amepewa ana kusudi la kuokoa nchi, wamwabudu Mungu, waache kuabudu Mungu bahari. Elia alienda kwa mama Sarepta. Aya, wewe mjane, una mtoto wewe, wewe ni mjane. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa vizuri eh? Aya, yule mama alikaa na Elia na Mungu akamsaidia. Akaondoka. Elia kabla ya kwenda pale alienda kwenye kijito huko mpaka kikakauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalishwa na nini? Na kunguru. Aya, wewe unaishi kando kando ya mto, unaishi kwenye nyumba na unaweza kupika na unaweza kufanya kazi, unataka ufanyeje? Ukakae kama Elia, watu wakutuze. Mmoja kati ya watu wanaopata shida kwenye maisha yao ni watu wanaotegemea kusaidiwa. Mungu hajatengeneza mazingira ya watu kusaidiwa. Ametengeneza watu kufanya kazi ili wao wanufaike na vile ambavyo watavifanya na watapata kutoka kwenye mikono yao. Kwa sababu kila mtu Mungu amebeba baraka za kila mtu za kuweka kwenye kazi ya mikono yake. Kwa hiyo wewe unapokuwa unategemea kusaidiwa na mtu fulani, maana yake unamwambia Mungu, baraka zangu zipeleke kwa mtu fulani afu ndo nizipate mimi. Kwa maana yake unatoa uhalali wa kumilikiwa baraka zako na mtu mwingine, na wewe mwenyewe unamwambia Mungu. Unaelewa vizuri? Sasa kama hautataka kufanya kazi, maana yake wewe ndo unayeruhusu. Na Mungu hapendi mtu tegemezi, anamuita mvivu. Anaita mtu anayependa usingizi. Hataki mtu wa namna hiyo. Anataka kila mtu asimame, ajishughulishe na afanye kitu. Na shetani anatumia hii formula kuwafanya watu wasione. Kwa mtu mvivu atategemea kuwa mwizi, hata kama hataingia kuvunja kwenye nyumba ya mtu. Ila atakachokifanya, atatengeneza mazingira ofisini kwake, ataiba. Kwa kuna wakuta watu wamekaa kwenye nyadhifa tofauti za kiserikali, za jamii, kanisani, kwenye eneo lolote lile, ofisini, mtaani, wanatengeneza mazingira ya wizi wakifikiri kile wanachokipata ni kikubwa wanachokiiba. Kumbe wangefanya kazi katika ule usahihi, kingepatikana kitu kikubwa kuliko kile wanachokiiba. Kwa shetani anadumisha, anazuia, anaiba na anaharibu mafanikio makubwa na baraka kubwa za watu kuliko Vile ambavyo watu wanapata kupitia kuiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unafikiri natania, angalia kuanzia kwenye serikali, kwenye jamii yetu, kanisani, sijui ni msikitini, angalia mazingira yote. Cheki watu ambao wao wanaiba, wana limitation ya utajiri. Ila angalia watu wanaofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia angalia watu wanaopenda kusaidiwa, msaada. Moja kati ya changamoto iliyotukuta watu wa Afrika ni kupenda kusaidiwa. Unaelewa vizuri? Waangalia wale wanaotusaidia. Wale wanaotusaidia sisi, wao wanatajirika kuliko sisi tunaosaidiwa. Ndio maana wazungu hawachoki kutoa misaada. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kuna siri kwenye kutoa. Kwa sababu Mungu anasemaje hapa? Mtu akiacha kuiba, sawa, akafanya kazi kwa bidii, Mungu atampa. Ndio maana wazungu hawana muda wa kupoteza, na huwezi kuwakuta wanatia story, they are very busy. Wako busy kwenye mambo ya msingi. Kwa shetani atakutia, atakuweka kijiweni, utapiga story, ukitoka pale unarudi nyumbani unakula msosi wa mzee. Ukitoka pale unarudi nyumbani unakula msosi uliopika mkeo au mume wako. Wewe upo tu. Issue ni nini? Ameweka upofu pale. Kuna kitu ambacho Mungu amekuwekea kidogo cha kufanya, unakidharau, unaona hakifai, unasubiri kile kikubwa, unaendelea kuwa tegemezi, ukifikiri siku moja utainuka. Tafuta. Kuna watu wananisikiliza wakati huu, wametafuta kazi muda mrefu wamekosa. Kuna watu wananisikiliza wakati huu, wamekaa kutegemea mtu mpaka leo wamekuwa maskini. Kacheki watu ambao wao wanategemea mtu, wao wanategemea misaada, wao hawaishi mpaka wapewe, hawawezi kuwa matajiri. Sizungumzi vibaya na si vibaya, ila tafuta mtu ambaye amekamilika na viungo vyote, hana uhitaji wowote, hana shida yoyote, ila anategemea kuomba ili aishi. Hawezi kufanikiwa, hawezi kununua gari, hawezi kujenga nyumba, atapata hela ya kula. Hata angalia wewe unachokitoa kwa yule unayemuomba, utampa kiasi kidogo, ila angalia yule anayetoa alipokuwa anafanya kazi atapata kiasi kikubwa. Kwa hiyo shetani anatengeneza upofu watu wasione hii kanuni ya kufanya kazi, watu wawe wanategemea. Shetani anatengeneza upofu watu waibe baada ya kufanya kazi, ili kwamba auwe njia ya baraka kuja kwao, kwa sababu njia ya baraka kuja kwenye mikono yao ni kufanya kazi. Kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo kama hauna jicho la kiroho hautaona hicho kitu. Kwa hiyo utabaki sema blaza yupo, mama yupo, mimi sina shida. Kacheki wale watu, hata ukiwakabidhi fedha, ukiwakabidhi kitu, haviwezi kutokea kwa sababu hawana baraka. Sijui kama unanielewa. Ungekuwa unanielewa ungempigia Yesu makofi hapo ulipo. Kwa hiyo hapa anajaribu kuzungumza na nilitamani nizungumze sana hapa kwa sababu wanaoiba wako wengi, wengine wako maofisini. Sio wale majambazi, majambazi yako mengi, na shetani anatia roho ya ujambazi kuua bidii ya kazi. Unanielewa? Kwa hiyo mtu yuko ofisini hajitumi, anafanya wizi ili mambo yake yaende. Kwa hiyo mtu yuko kwenye eneo fulani hajitumi ili aibe, akifikiri anavyoiba anakuwa vizuri. Kumbuka, mfanyakazi akiiba atakatwa mshahara au atafukuzwa kazi. Ila mfanyakazi akifanya kazi kwa bidii, akifanikiwa, angalia, ataongezewa mshahara na atapanda cheo. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukibaki kwenye eneo la kufanya kazi kwa bidii, baraka ya cheo inatoka kwa Mungu, ya kuongezeka cheo. Baraka ya kuongezeka mshahara inatoka kwa Mungu. Kuna watu wanakesha kuomba, wanaombewa wapande vyeo. My friend, watumishi kama waambii, mimi ngoja niwaambie, vyeo haviongezeki kwa kuombewa. Daudi hakuombewa ili awe mfalme, alichunga vizuri kondoo. Unanielewa vizuri? Yesu hakuketi mahali pa juu palipoinuka, upande wa mkono wa kuume, kusoma kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21. Hakulisi jina kwa kupiga magoti kumwambia Baba wa mbinguni nipe jina. Yesu mafanikio yote aliyoyapata aliyapata kwa kufanya kusudi, kwa kufanya kazi ambayo Mungu amempa. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo usije ukahangaika kuomba Mungu nipandishe cheo katika jina la Yesu. Kama unafikiri Tania, endelea kuomba Mungu akupandishe cheo alafu haufanyi kazi. Mungu hatakuweka na hata ruhusu, kwa sababu Yesu kanuni yake. Ukiona umeenda umefanikiwa kufika hapo, jichunguze vizuri, mwangalie ni Mungu wa namna gani. Anaweza kufanya, Mungu hana mipaka, ila formula yake yeye aliyoisema, anayefanya kazi anastahili ujira. Kwa hiyo ukifanya kazi utalipwa kulingana na kazi yako. Hata ukiingia mbinguni kila mtu atapewa taji lake kulingana na kazi aliyofanya. Kwa Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Haiwezekani leo abadilike. Kwa hiyo uking'ang'ana kuomba na kufunga, Mungu nipandishe cheo na ufanye kazi vizuri, my friend, huna mahali unapoenda. Hiyo ni muigizaji. Labda uende kwenye nguvu ya giza, utapanda kichawi chawi au kinguvu za giza huko.
Lakini kama ni mtu wa Mungu, kama unafanya kazi, kama mfanyabiashara, fanya kwa bidii. Yesu alikesha mlimani usiku, inapopambazuka anaingia kazini. Yesu alikuwa akilala, analala kwenye mashua, analala njiani safarini, na ni mwana wa Mungu. Mimi nilijifunza hichi kitu, kuto kupumzika, kufanya kwa bidii, kufanya kazi, kwa sababu nilikuwa najua nikifanya Mungu anabariki. Unanielewa vizuri? Kwa lazima uwe na kitu cha kufanya na utoke kwenye scenario za kuiba, ukae kwenye njia ya kufanya kitu cha kiungu, kufanya kazi kwa bidii kwenye ofisi yako, kuweka bidii hapo, utapanda vyeo. Unanielewa vizuri? Kama unafikiri natania, kaangalie wanaologaga kwa uchawi na nini, wanaofanya nguvu za giza au wanafanya vigisu au wanaopeana nafasi ofisini. Kuna wakati wakifika kwenye ile nafasi ya juu, lazima yule mtu apwae. Hawezi kufiti kwenye ile nafasi kwa sababu hana bidii ya kazi. Umeelewa vizuri? Muulize, ukipata nafasi muulize rais wa nchi, kwa nini huwa anawatoa wengine? Sababu wanaona huwa hawafiti. Nimenielewa? Ukikutana na bosi muulize, kwa nini kuna mfanyakazi unamweka hapa, huyu unamweka hapa? Kwa sababu huwa hafiti. Kwa hiyo kazi hauendi tu kwa kupandishwa na Mungu. Kama unafikiri natania, mwangalie Daudi. Mwangalie Daudi alipopewa kuongoza ile nchi, mwisho wake ulikuwa vipi? Mwisho wa siku alikaa akatawala kwenye kabila zote, mpaka sanduku la Bwana akarudisha kwenye mji wa kwake, tena kwa kushangilia, na akacheza mpaka nguo zikavuka. Mwangalia Daudi, vita alikuwa anapigana usiku na mchana, atakimbizwa huko, atafanya huko, afanye ila katikati ya vita yake alikuwa ametulia. Na Daudi aliendelea kuifuata sauti ya Bwana. Lakini muangalie Sauli. Unaelewa ninachozungumza? Sauli anaambiwa ukienda uwa wote usichukue, yeye akafanya, akusikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani ujifunze kwenye hii formula ya kwanza ambayo shetani anaitumia, huwa anawafanya watu wasione hiki kitu. Wengine wako maofisini wanakuwa wezi baada ya kufanya kazi. Wengine wako mtaani wanakuwa wezi baada ya kufanya kazi, majambazi kabisa. Nikwambie tu kweli, unachokiiba kwa njia yoyote ile, iwe ni ya kichawi, iwe ni ya kuvamia, iwe ni ya kupola, hauta